Sana. Hata leo hii Yanga kashinda goli 3, sio lengo lao. Wameumia sana na mimi nawapa pole. Karia na bodi ya ligi, poleni sana. Poleni. Umeona goli 3 zile zimefungwa, hakuna penalty. Goli 3 zile umezikuta zimefungwa, hakuna offside. Goli 3 zile unaziona zimefungwa. Watu tumeangushwa kwenye penalty area, lakini refa anapeta, anasema kwamba chezeni mpira. Sisi tumekubali. Mimi namtakia kila laheri yule refa, anajua, na kama mulimpa maagizo, maagizo yenu kayakataa na uendelee kuyakataa. Kama hawakokupa maagizo, basi chezesha mpira uonekane. Mpira sio Tanzania tu, na mpira ni sehemu ya maisha yako. Usichezeshe mpira kama yule kijana wa Mbeya kule, sijui nani, anaongeza muda mpaka dakika 24, tarehe dakika 26 kwa kutafuta mtu ashinde. Ushindi wa namna kama ile. Alafu we, hebu mimi niwaulize kwanza nyinyi wachezaji, mkirudi nyumbani mnajisifu tumeshinda magoli mawili, magoli yenyewe, magoli 3, magoli yenyewe, magoli 6, magoli yenyewe. Ndo kama yale ya refa, mnakaa mnajipiga mnajigonganisha kwa beki, refa kafunika penalty, mnafunga halafu nyinyi muwe na aibu. Mipira ile, mpira sasa hivi ni mchezo wa uwazi. Simba kuweni na aibu, magoli kama yale hayafai, yanakudhalilisheni. Mimi nakuhakikishieni nyie Simba, kwa mchezo kama ule hamwezi kupata timu zilizokuwa mzuri mkasajiliwa. Si umemsikia Dube? Si umemsikia Aziz Ki anagombewa duniani ende akacheze mpira, lakini mpaka leo hatujasikia Simba kuna mchezaji huyu na huyu na huyu na huyu wanatakiwa, angalau hapo Burundi tu hatujasikia kutakiwa mchezaji wa Simba. Sasa unajua sababu zake? Sababu zake mpira Simba hakuna. Na nyinyi si mnasema kwa nini hamchezi? Mtacheza tu, mtacheza. Sisi tunawaombeeni katika hii federation, piteni. Na sisi tuombeeni federation, tunacheza na JKT, tupite. Halafu ipangwe mechi sisi na nyinyi ya federation. Kama hamkuchekea chooni, mtajamba cheche siku hiyo chooni.
Kama kucheke
Na tulivyokuwa na usongo na nyinyi, tutawapiga bila ya huruma. Uwezo tunao, sababu tunayo, na nia tunayo.
mlivyokuwa mna
Tuna usongo na wao, tuna usongo nao sana. Wanahisi kwamba labda sisi kusema hatuchezi labda tunawaogopa. Yaani Yanga, we kweli unaweza ukakaa chini ukasema tunaweza tukawaogopa Simba kwa lipi? Mimi nani tumekunguteni ndani nje mara 4 mwaka mmoja, hata angalau draw hamkupata na Yanga. Ogopeni. Yaani nyinyi hamuogopi? Fanyeni woga kidogo. Wale Yanga Afrika hamuwawezi.
anakuambia ni kwa jinsi slogan yao ilivyokuwa bora, ile ubaya ubwela imewafanya mmebadilisha slogani tatu.
Kwa Yanga hakuna ubaya ubwela. Sisi kwetu tunaona ubaya ubwege tu, hakuna ubaya ubwela. Wewe Yanga, wewe umwambie ubaya ubwela. Ubaya ubwela wenyewe ndio ule wa kujigonganisha kwa beki alafu mnapewa penalty, ndio mnasema ubaya. Yanga Afrika tumesema hatuchezi. Kwa nini? Tukicheza tutageuka nyuma. Nyerere alituambia ukigeuka nyuma, ukitizama tena nyuma, ukigeuka unageuka jiwe. Na slogan yetu nasema kwamba daima mbele nyuma mwiko.
Mmeshatoka kwenye ile hatuchezi gusa achia nini.
Gusa achia, ile ni michezo. Tunapokuwa uwanjani ndo tunagusa achia twende kwao.
Slogani
Sasa sisi uwanjani kwao hatuendi. Kwa hiyo kwa nini hatuendi? Kwa sababu daima mbele nyuma mwiko. Huko sisi tumeshapita. Sasa hatuwezi kurudi nyuma tena.
mmebaki na kauli mbiu ya timu.
Bas
Hizi zingine gusa achia nini zimekufa.
tukiwa uwanjani ndo kama vile tulivyocheza na Namungo, gusa achia, hatuchezi.
Hatuchezi. Kishinda goli hatuchezi.
Yani ile tunawafahamisha, tunamfahamisha Karia, bodi ya ligi pamoja na Simba wajue kwamba hatuchezi.
Kimasiala katika hili.
Na sisi tuko tayari. Kama watatuchanganya pointi wachukue pointi, kama watatushusha daraja watushushe daraja.
Kama wakitaka kututoa watufutie mpaka usajili wenyewe wa Yanga, tuko tayari kuliko kucheza na Simba. Kucheza tena na Simba mechi ya ligi kuu mwaka huu ni sawasawa na kurudi katika ziwa la mama yako ukenda ukanyonya wakati tayari ulikushaliacha. Sisi hatuwezi kufanya kazi kama hiyo. Sisi hatufanyi kazi ya kitoto. Tunacheza mpira, tunakwenda mbele, tunachotaka ushindi, tuchukue ubingwa.
Wanakuambia hivi, hamwezi kuwa bingwa kama mjacheza na Simba.
Simba sisi tumeshacheza nao. Tumecheza nao tukawachapa goli moja ligi hii. Mara ya pili wao ndo walioandika barua wakasema sisi hatuendi uwanjani, hatuchezi. Maana watu wanasahau, sijui Karia umesahau au kwa sababu ulikuwa haupo.
Ya kumkaba Mpanzu bado anakuambia.
Maana nachotaka nimwambie Karia, wewe ulikuwa safarini. Uliporudi sijui hawakukwambia au bodi ya ligi sijui vipi. Siku ya mpira Simba wameandika barua kuipeleka bodi ya ligi usiku saa 8 kama wachawi. Wanasema hatuchezi. Wamechomoa, wamewaogopa Yanga. Sasa sisi tumewasikiliza wao. Kwa hiyo kama wao wamesema hatuchezi, wakasikilizwa, basi na Yanga vile vile mkiwa waadilifu, mfanye uadilifu, tunasema hatuchezi kama walivyokataa Simba, basi na nyinyi mnyuti, mnyamaze kimya. Basi ngoma draw, wamekataa, tumekataa, si basi tatizo liko wapi?
Anakuambia Karia husiki, tatizo wale wana wale viongozi wake wengine ndo changamoto.
Sasa kama changamoto ndo atuache tuende katika hiyo changamoto. Mimi nakwambia Karia, nakufundisha, labda mpira hujui kuongoza. Nachokufundisha Karia, ukiiona klipu hii, kama unataka kutengeneza heshima yako, kama ukitaka kutengeneza hadhi yako, na wewe uonekane kwa kibonge la kiongozi, hii mechi ya Simba na Yanga, kaa kwenye media, tangaza Simba walikataa, Yanga wamekataa, ngoma draw. Kwa hiyo hawa pointi hawana katika mchezo huo, au wape pointi moja moja kama ukitaka basi. Lakini inataka uvumilivu, kwa sababu ukitoa pointi moja moja au ukisema kwamba hakuna aliyepata pointi, Yanga atakuwa bingwa, maana yake ana pointi moja juu ya Simba, na sisi hiyo wa kuipola hakuna. Sasa uvumilie, lakini vumilia tu. Mbona Karia mtoto kama akiwa anaumwa malaria, ukimpeleka hospitali daktari anamwandikia sindano, anamchoma mtoto, analia, machozi yanamtoka, dokta anamwambia pole mtoto, lakini wakati huo anamwambia mama mtoto, anamwambia mama, ikifika saa 8 mlete tena maana sindano zake 3. Anakuja anachomwa tena sindano nyingine. Ujue sindano zinauma. Na mama anachukua anamleta mtoto aje kuchomwa tena sindano. Kwa nini anafanya vile? Kwa sababu apate kupona mtoto wake malaria. Na wewe funika macho, inauma, tunajua itauma sana, inauma, lakini funika macho, vumilia kidogo, stahmali, ndo dunia, ndo mambo. Mwaka huu tena ndo yameshakuwa mambo mabaya. Wape tu Yanga haki yao, na wewe utengeneze heshima yako yaishe. Lakini kama unataka kuonekana sio kiongozi, sakata hili litakuondoa katika heshima. Mimi nakwambia kweli, mimi mzee mwenzio, pengine unipate hata kwa umri, litakuondolea heshima, litakuondolea hadhi, utakuwa uonekane si kiongozi, na sio tu kwa Yanga, hata dunia itakuelewa hivyo, kwa sababu dunia inafahamu. Sasa nyinyi mmepata kipenzi cha kusema kwamba eti Yanga kaenda kasi, karudishwa huko, na sisi tunatii mamlaka ya kasi. Walipokwenda kule tulishindwa kuamua. Haya, kasi wamerudisha kesi, wamerudisha Tanzania. Wanasema kwamba jamani, mmeruka ngazi moja. Ngazi gani? Ya bodi ya ligi kwanza.
Leo mmekubali kwamba mmeruka ngazi.
Si ndio wali la, sio kwamba kwa nini wanataka kuniambia kwamba sisi kasi tulikuwa tumekwenda hatujui kama tunaruka ngazi?
Leo Kipepeo unakubali.
Tuna akili yetu, tunawajua.
Nini kingekuwa? Kwa hiyo ndio maana na sababu ikatupeleka faster, kasi kuliko wao. Sasa tumerudi kule, wameshajua Yanga walikuja, tumewarudisha. Sasa Karia tunamsikiliza, toa maamuzi, toa sababu za kugairishwa mchezo ule, toa sababu kwa nini Simba walikataa kuja uwanjani. TFF, bodi ya ligi, ilitoa tamko kusema eti mpira ule uligairishwa kwa sababu kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, usalama ulikuwa mdogo. Toa evidence, toa ushahidi. Toa ushahidi, kama utaonekana huo ushahidi tutakubaliana nao kwamba ushahidi huu hapa. Hivi kweli kungekuwa na rushwa, wewe ungenyamaza kimya? Sasa wewe umenyamaza. Haya, TAKUKURU na wao, maana ndo wenye kazi. Hivi na wao wangenyamaza wakawa mabubu? Kwa nini? Midomo imefungwa. Acheni kutumia udanganyifu kwa watu. Elezeni ukweli. Na hili jambo Karia, bodi ya ligi, masaa 78 sijui na 7 na 2 limekaa mwiba kama ukikukaa shingoni. Dawa yake ni kula tonge kavu ya ugali ili usukumwe kwenda ndani, au tia kidole utapike, labda mwiba utatoka. Hiyo ndo dawa yake. Lakini ukisema acha ukae hapo hapo shingoni, utakuua, utakuvunjia heshima Karia.